Central Bakery Supermarket iliyopo mtaa wa Swahili Street jijini Tanga ni supermarket nzuri na ya kisasa iliyosheheni bidhaa mbalimbali za majumbani na mahotelini. Pia kuna vyakula vinavyotengenezwa katika bakery ya kisasa kama vile keki, mikate, cookies na vinywaji baridi aina zote na bite za aina zote, bila kusahau chocolate na ice cream. Hata hivyo, manukato aina tofauti yanapatikana kama vile air fresh, perfume, spray, sabuni na hata maternity pads pia zipo. Dishwashing, toilet paper, mitungi ya gesi aina zote na vifaa vya stationery. Na pia tunauza vifaa vya watoto vya kuchezea kama vile toys. Central Bakery Supermarket, unaweza wasiliana nasi kupitia simu namba 0715249694 au kupitia barua pepe shamsamwamba44@gmail.com. Central Bakery Supermarket, we deliver better service with quality and quantity.
Okay, mambo vipi?
Mambo fresh mzima.
Mi mzima kabisa. Basi kwa faida ya mtazamaji wa Thinkers TV, naomba tuambie ni nani
Mimi naitwa Kivurande Junior, mfalme wa hizi kazi, ni mtoto wa Kitanga pia, nimetokea hapa Tanga na nimerudi tena Tanga na nimezaliwa hapa hapa Tanga.
mfalme wa hizi kazi, kazi zipi?
Watu wanajua kazi zangu. Mimi ni mfalme wa kibokata, mfalme wa miduara, mfalme wa mziki wa mwambao kifupi.
Okay, Kitangatanga, yani yale mahadhi ya Tanga yote mfalme wake ndo wewe.
Ya, maadhi ya sio yani maadhi ya kimwambao zaidi. Tusizungumzie tu Tanga, yani mwambao ambao sehemu zote za kimwambao, iwe Kenya iwe sehemu yoyote, mimi ndo mfalme wao kwa sasa. Kila kitu kina wakati wake.
Okay, kwa hiyo huu ni wakati wako Kivurande Junior.
Ya, huu ni wakati wangu wa kufanya mambo makubwa zaidi hapa.
Okay, twende moja kwa moja. Tumeona kama ulivyosema kwamba wewe ni mfalme wa kibao kata, mfalme wa yale mambo yetu ya pwani. Okay, mnafanya mziki mmoja na Mwandei ambaye pia ni msanii wa Tanga, ametokea hapa hapa Tanga. Vipi kuhusu ushirikiano wako wewe na Mwandei katika kazi zenu?
Silitarajia hilo swali na sijui kwa nini umeniuliza hilo swali. Da, bana. Da. Sijui nizungumze nini. Bana, ushirikiano uko tu kwa sababu unajua Mwandei ni brother. Amenizidi umri, lakini pia amenizidi sanaa kwa sababu yeye nilimkuta katika tasnia hii ya mziki. Na ushirikiano upo, lazima tushirikiane kwa sababu sisi ni watoto wa Kitanga na tumezaliwa Tanga. Lazima la kwetu liwe moja ili tuweze kuisimamisha Tanga yetu. Na ukitaka ili mambo yawe mazuri, siku zote lazima tushirikiane. Wenyewe Waswahili wanakuambia kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa. Mimi swali zuri sana ambalo umeniuliza kwa sababu changamoto ambayo ipo Tanga ni utofauti wa wasanii, kwa sababu kila mmoja ana ule umimi wa kujiona kwamba ni yeye, yeye ndo yeye. Sio tu yeye, kwa sababu kuna watu wasanii ambao walitokea Tanga wakubwa na wakubwa sana, lakini hawana ushirikiano na wenzao kwa sababu kila mmoja anajiona yeye ni jemedari. Hatuwezi kufika. Lazima tuiwakilishe Tanga kimataifa, tuiwakilishe Tanga Tanzania, la kwetu liwe moja. Sasa na Mwandei tunashirikiana, lazima tushirikiane ili tuifanye Tanga isonge na ijulikane kimziki wa Tanga zaidi pia.
Okay, katika ushirikiano wako unaoongelea, mna project yote ambayo mmeshawahi kufanya?
Hatujawahi kufanya na wala bado, lakini
Na wala hamna mpango wa kufanya?
sijui huko mbeleni kwa sababu kila kitu hujue kina mipango. Siwezi kuzungumzia kwamba sina au ninayo, lakini kitakachotokea baina ya mimi na yeye basi tutafanya kazi. Ni jinsi ya kukaa chini na kuongea ili tuweze kuifanya Tanga yetu ijulikane zaidi pia kimataifa na hata kitaifa.
Okay, katika huu mziki wa mwambao, wa kimwambao zaidi ambao unafanya wewe hapo, wewe ndio umekuwa labda useme unajulikana sana kuliko hao wengine. Vipi kuhusu hao ambao hawajulikani? Unawasupport vipi?
Yaani kikubwa mimi ninachowaambia, ama kwa sababu kusema eti nitawasupport itakuwa ni uongo. Yaani cha msingi ni kukaza. Lakini pia chengine kwamba narudia tena kwa mara nyingine, lazima la kwetu liwe moja, tushirikiane. Mkubwa amwangalie mdogo na mdogo amwangalie mkubwa. Na siku zote huwezi kufanya mambo peke yako. Unajua unapoona kwamba hapa mimi siwezi, hapa nimekosea, mtafute mtu ambaye anaweza ili tuweze kufanikisha jambo. Lakini kwamba ukitengeneza mazingira, Mi fulani anibebe, labda anisaidie, anipeleke studio, labda anipeleke kwa, hapana. Jitume kwanza. Hata Mungu alikwambia kwamba jisaidie na mimi nitakusaidia. Huwezi kusaidiwa kama mwenyewe huwezi kujisaidia. Ili uweze kusimama lazima ujisaidie na wewe utasaidiwa. Sasa mimi ninachowashauri ama ninachowaomba wakazi wa Tanga na wale wasanii wa Tanga pia ambao bado ni wachanga changa, lazima wakubali kwanza ujinga, wajifunze wakubwa zao walipopitia ni wapi, waulize, wasiwe wao kwamba washafika wamevimba kichwa. Hata siku moja usije ukaimba nyimbo moja ukajulikana basi ukajiona kwamba wewe ushakuwa msanii mkubwa kuliko. Hapana, mtafute mtu ambaye unajua huyu anaweza kunielekeza, mfate bwana, ulifanya nini? Ndio usanii unavyotakiwa. Lakini tusitegemee kwamba mimi nitamfuata Kivurande anipeleke studio au anipeleke kwa nani, au hiyo ni ngumu, kwa sababu kila mmoja hujisaidia mwenyewe. Jibebe na mimi nitakubeba, nitakuonyesha njia ambazo mimi nimepita.
Okay, baada ya jitihada zako na kujituma kwako, ulipitia kwa nani mpaka ukananili na wewe ukasikika kama unavyotaka wengine wajitume alafu wapitie wakubwa? Na wewe ulipitia kwa nani ambaye alikuwa kidogo yuko juu yako alafu na wewe ukaweza kuonekana?
Cha kwanza ni juhudi. Unajua kuna vitu viwili tofauti. Kuna kupitia kwa mtu alafu kuna juhudi vile vile. Lakini pamoja na juhudi ambazo nimezifanya, siwezi kuzungumza dhambi. Pia nimepitia kwa watu na nikauliza na nikawa mjinga. Historia ya maisha yangu nimepata tabu sana. Kipindi kina muda mdogo, lakini watu hawezi kujua vitu vyote, lakini nimepata tabu sana. Nimekuwa mjinga na nimenyenyekea watu mpaka hapa nilipofikia. Na siku zote ukitaka kuwa msanii, ukitaka kufanikiwa kitu chochote, lazima uwe mjinga na lazima unyenyekee watu. Usije ukaona kila kitu unachofanyiwa unaonewa. Inawezekana kile cha kuonewa ndio kake na mafanikio kwako. Nimepita sehemu nyingi sana. Hapa hapa Tanga kwanza nimebebwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Leila Toti. Nafikiri watu wengi wanamjua. Namshukuru sana yule dada. Ndio chanzo yeye safari yangu mimi kunibeba mpaka nafika Dar es Salaam. Akanipeleka kwenye bendi, na nilipofika huko pia nilikuwa mvumilivu. Kulikuwa wasanii wakubwa, lakini mimi nilivumilia kwa sababu wasanii nimewakuta wana majina yao. Huwezi kuingia pale tu leo ukasema eti mimi niimbishwe nijulikane. Nimekaa si chini ya miaka 3 4 mimi nasota fresh, lakini niliweza kuvumilia. Nikasema kwamba kwa sababu kazi yangu mimi ni sanaa, acha niwe msanii, acha nijifunze, acha niachane na kila kitu. Alhamdulillah, na nikamwomba Mwenyezi Mungu mpaka pale nilipofikia.
Okay, thanks sana. Sasa ukiachana na hizi kazi zako nyingine ambazo zimepita, ni project gani ambayo unakuja nayo tena?
Kuna nyimbo za miduara kama mbili hivi ambazo ni style yangu, lakini pia kuna nyimbo ambazo ziko style nyingine. Siwezi kuambia watu, hiyo ni surprise, kwa sababu ninachokifanya nimeamua kufanya muziki kimataifa zaidi. Unajua kitu cha kwanza labda watu hawajui Tanzania, mimi napenda niwashtue, washtuke. Na watu kwa nini hawaulizi hicho kitu? Tanzania asilimia tulikuwa na muziki wetu zamani, lakini muziki wetu umeondoka, hakuna sasa hivi, kwa sababu wengi tunakuwa tunaiga muziki ya watu, tunaiga Nigeria, South Africa na hata Ghana. Ni kitu ambacho sio maadili yetu Tanzania. Tupigane ili turudishe muziki wetu wa Kitanzania. Lazima tufanye kitu ambacho ni kizuri. Sasa hivi nipo kwa ajili ya kutangaza Tanzania na muziki wetu wa Kitanzania. Nipo na nyimbo ambazo zinakuja hivi karibuni kama mbili, kwa sababu sasa hivi kuna project ambayo ya Mama ni Mama ina video yake inatoka hivi karibuni. Ikishatoka hiyo basi naachia nyimbo mbili ama nyimbo moja kwanza. Lakini pia ukiacha hivyo niko tofauti na kuna nyimbo nyingine ambazo nimezifanya tofauti, watu hawatotegemea. Nimefanya kitu ambacho kiko tofauti sana na walivyonitegemea. Hata nyinyi wenyewe hamtotegemea kwamba ndo Kivurande kafanya kitu kama hicho.
Bongo Flava
Hiyo ni siri yangu, sitaki niwaambie watu kwa sababu hiyo ni surprise.
au ndo surprise?
Kwa nini niwaambie watu waanze kujipanga? Mimi sitaki watu wajipange, toka jishtukize waone kwamba huyu kijana kweli kaamua.
Okay, Kivurande Junior.
Yes.
Asante sana.
Nashukuru pia, nashukuru na TV yenu pendwa Thinkers TV kwa upendo wenu na ukaribu wenu pia, sababu toka tumeshuka hapa, toka tumefika hapa mko na sisi bega kwa bega, na imani kwamba kwenye show pia mtakuwa sisi bega kwa bega. Bana, kwanza nimefurahi kwa sababu kusema ukweli mimi naondoka Tanga alikuwa hakuna hivi vitu vya TV online na nini, alikuwa hakuna kusema kweli. Tanga imeendelea na nyinyi mmeleta changamoto sana. Big up sana, tutakuwa bega kwa bega sana na nyinyi, yani kikweli.
Okay, shout out sana.
Haina noma, asante sana.